Tuseme neno ambalo wanasiasa hupenda kulitumia kwamba itifaki imezingatiwa. Tunatambua uwepo wa mashehe zetu na walezi wetu mbele yetu. Allah subhanahu wa ta'ala azidi kuwahifadhi. Mada ambayo nimeelekezwa niweze kuizungumza na mwalimu wangu Sheikh Mziwanda, namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuja kuwakomboa vijana. Nianze pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, laqad manna Allahu 'ala almu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwetu sisi katika ulimwengu ni neema, na kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama tulikuwa katika upotevu uliokuwa mkubwa. Vijana tulikuwa tumepotea, wanawake walikuwa wamepotea, wazee walikuwa wamepotea, na ulimwengu ulikuwa umepotea. Lakini Mwenyezi Mungu anathibitisha kwa ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, imekuwa ni sababu kwa sisi vijana kuweza kupata uongofu uliokuwa mkubwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuja kuwakomboa vijana kifikra. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuja kuwakomboa vijana kiuchumi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuja kuwakomboa vijana kielimu. Kwenye kila nyanja utakayozungumza, unamzungumzia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ni sababu ya vijana kupata uongofu katika ulimwengu huu. Ukisoma katika historia, wapo baadhi ya vijana wenzetu waliopita ambao walipata uongofu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Miongoni mwao akiwemo kijana aliyekuwa akiitwa As'ad ibn Zurara, ambaye alikuwa ni kijana wa Kimadina na amefariki akiwa na umri wa miaka 17, angali kijana mdogo sana, lakini aliweza kufata maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini pia ikawa ni sababu ya kuwa mfano kwa vijana wengine wa Kimadina wakaweza kuingia katika Uislamu. Lakini ukisoma katika historia utakuta yupo sahaba ambaye siku aliyofariki ilitikisika arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kifo chake. Alikuwa ni Saadi ibn Muadh. Alikuwa ni kijana ambaye aliingia katika Uislamu akiwa na miaka 30 na akaishi katika Uislamu. Tarehe ya ulama wanasema miaka 6, wengine wanasema miaka 7, lakini kauli yenye nguvu aliishi kwa miaka 7. Lakini alifariki akiwa na miaka 37 akiwa ni kijana mdogo sana. Inaonyesha alikuwa ni kijana ambaye alimuelewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia ni kijana, siku aliyofariki walikuja malaika 70,000 kuja kusindikiza jeneza lake. Ulama wa tarikhi wanasema wakati masahaba wanakwenda kuzika wamebeba jeneza la Saad, alionekana Mtume akiwa ananyanyamia nyanyamia, anachechemea chechemea wakati wa kwenda kuzika. Masahaba wakaja wakamuuliza Mtume kwamba ni jambo gani lililokuwa linapelekea mpaka akawa anashindwa kukanyaga unyayo wake mzima. Mtume akawaeleza masahaba kwamba walihudhuria katika jeneza lile malaika 70,000 kuja kumsindikiza Saad bin Muadh. Kwa hiyo inaonyesha kwamba vijana walipata nusra, vijana waliongoka kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka wakapata daraja majeneza yao kuja kusindikizwa na malaika. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa kwa vijana wenzetu waliopita, namna gani walipata nusra, walipata msaada, namna gani waliongoka, namna gani walipata nuru kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bali vijana ikawa ndiyo sababu ya kumnusuru Mtume, mpaka katika moja ya hadithi yake ndefu Mtume akasema, nusurtu bishabab, walionusuru Mimi walikuwa ni vijana, na ukitazama katika saiko ya wale waliokuwa wamemzunguka Mtume, waliokuwa wanapambana katika vita mbalimbali, wengi wao walikuwa ni vijana. Mtume katika mahala akasema, nusurtu bishabab, walionusuru mimi walikuwa ni vijana, walifanya kazi ya sawasawa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipotaka kushajiisha maneno haya, alipotaka kumwelekeza Mtume nafasi ya vijana na namna gani vijana wanatakiwa waongoke, Allah subhanahu wa ta'ala alikuja kumsimulia Mtume Muhammad habari za Ashabul Kahfi. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema, nahnu naqussu alayka naba'ahum bilhaqqi innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, kwamba wale Ashabul Kahfi ambao Mtume alikuwa akisimuliwa habari zao kwamba walikuwa ni vijana, lakini vijana ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema wazidnahum huda, tukawazidishia uongofu kwa sababu ya imani yao juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo bado aya hii Mtume anaelekeza umuhimu wa vijana na nafasi yao na namna gani wanaweza wakaupigania Uislamu. Kwa hiyo ujio wa Mtume ikawa ni sababu kwa vijana wengi kupata nuru, kwa vijana wengi kuongoka, na vijana wengi wakafanya kazi ya kuunusuru Uislamu wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ipo hadithi ya Mtume anaonyesha namna gani vijana kama watashikamana vizuri na mwenendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, itakuwa ni sababu ya kupata nusra na ni sababu ya kupata uongofu. Katika hadithi ndefu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, watu wa aina saba watakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu wa kwanza Mtume akasema imamun adil, kiongozi atakayekuwa muadilifu. Na mtu namba mbili Mtume akasema washabun nashaa fi ibadatillah, na kijana atakayeshikamana katika ibada ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illa Allah.
Maneno haya ya Mtume Muhammad bado yanaonyesha umuhimu wa vijana na namna gani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikuja kuwaongoa vijana katika ujinga, alikuja kuwaongoa vijana katika ujahili, alikuja kuwatoa vijana katika ufukara na kuja kuwabadilisha vijana fikra zao kutoka kwenye hali moja kuelekea katika hali nyingine. Mtu mmoja aliwahi kusema, many people died at 25 and antiburied until they are 75. Kuna watu wengi sana wanakufa wakiwa na miaka 25, lakini wanakuja kuzikwa wakiwa na miaka 75.
La ilaha illa Allah.
Ukiwa ni kijana, ujana wako ukawa hauna impact yoyote, kama vile ambavyo vijana waliopita walivyomnusuru Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliwatoa katika ujinga, aliwatoa katika hali mbaya, wakaupigania Uislamu. Na wewe ukiwa ni kijana wa miaka 18, 25, 30, kisha ujana wako ukawa hauna athari yoyote, huyu mtu anasema wewe umekufa. Ukija ukifikisha umri kama wakina Mzee Jongo au kina Sheikh Mkorogole, ukifa ukiwa na umri ule, hali ya kuwa ujana wako hauna athari yoyote, unahesabika wewe ulikufa tangu kijana, unakuja kuzikwa dongo tu, kila mauti yako ilikuwa tangu ukiwa na umri wa miaka 30. Kwa hiyo maana yake ni kwamba katika umri wa ujana ndio umri ambao mtu anatakiwa alete impact katika umri wake, na ndio ilikuwa lengo la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuja kuwabadilisha fikra vijana wa Kiislamu. Bali unaona Mtume alipotoka Makka kuhamia Madina, baada ya kujenga msikiti, jambo la pili Mtume alijenga soko, na walioingia kwenda kufanya biashara sokoni walikuwa ni vijana wasomi wa kina Abdurrahman bin Auf ambao ni matajiri katika dunia ya leo. Nilikuwa natazama rekodi ya matajiri duniani, namba moja ni Elon Musk, anatajwa kuwa sasa hivi ana utajiri wa dola trilioni 1, anatajwa hivyo. Lakini ukisoma katika historia utajiri aliyokuwa nao Abdurrahman bin Auf siku aliyofariki kwenye hazina yake Dhahabu iliyokutwa, asset aliyokuwa nayo, utajiri wake ulikuwa unafika unazidi zaidi ya Elon Musk wanavyomtaja watu hivi leo. Lakini alikuwa ni kijana ambaye aliingia sokoni kwenda kufanya biashara. Mtume aliwatengeneza vijana kwenye kujikomboa kifikra. Walibadilika fikra zao, wakaamini bila ya uchumi Uislamu hauwezi kwenda, wakaingia sokoni. Hawakukaa kulalamika vijiweni kuwa ajira hakuna. Inawezekana leo ukawa na digrii yako ukaona kwamba lazima uajiriwe serikalini au ofisini. Mtume hakusubiri hilo, akawaambia vijana, twendeni sokoni tukafanye biashara. Wakaingia sokoni wakafanya biashara, na baada ya muda tunatambua ya kwamba Madina ikawa ni milki ya Waislamu, lakini asilimia kubwa waliokuwa wanafanya biashara walikuwa ni vijana wa Kiislamu. Kwa hiyo hivi ndivyo hali ilivyokuwa, na walipokuwa na uchumi, Uislamu ukapata nuru, Uislamu ukapata mwangaza kwa sababu ya uchumi wa vijana wa Kiislamu. Mtu mmoja aliwahi kusema, changes comes from inside, it's not outside. Mabadiliko ya kwanza ya kijana yanaanzia ndani yake, kwenye fikra zake. Na Mtume alidili na fikra za vijana, namna gani ataweza kuwabadilisha kifikra, wajue kwamba wao wana umuhimu katika dunia hii na Uislamu. Akawabadilisha kifikra na kweli wakaleta impact katika ulimwengu. Kwa hiyo Mtume ni sababu ya sisi vijana wa leo kuwepo katika nuru hii ya Uislamu. Ni kazi iliyofanywa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwatengeneza watu. Mwisho nimalize. Mtu mmoja alikwenda kuzungumza na vijana kwenye chuo kikuu cha Philadelphia Marekani. Alikwenda kuzungumza na vijana kama hivi. Alipofika akawauliza, what is your life's blueprint? Maisha yako wewe kama kijana yanaacha alama gani? Mtume aliwabadilisha kifikra vijana kwamba watakapokuwa wameondoka duniani iwe kuna alama au kuna athari wameiacha katika huu mgongo wa ardhi. Kuna athari yoyote wameiacha. Yule bwana akawauliza, wewe kama kijana kuna alama gani unaacha katika mgongo huu wa ardhi? Au akina mzee Jongo mnavyowaona leo, ujana wao waliutumia kwenye mambo ya dini. Kina Sheikh Mkoyogole mnawaona leo wamezeeka, umri wao mpaka wanazeeka walikuwa wanautumia kwenye dini. Sisi kama vijana wa Kiislamu ambao tumekombolewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, swali langu nawauliza na nyinyi, what is your life's blueprint? Maisha yako yanaacha alama gani? Mtu mmoja aliwahi kuandika kitabu anaitwa Robin Sharma, kinaitwa Who Will Cry When You Die? Ni nani atakulilia? Sio kukulilia, ni nani atakukumbuka utakapokuwa umekufa. Kwamba watu wakikaa hapa Shinyanga waseme kwamba kijana fulani alileta mapinduzi ya aina fulani, mageuzi ya aina fulani, au watu watakukumbuka ulikuwa unachukua mabinti za watu mtaani.
Subhanallah.
Au watu watakukumbuka ulikuwa wewe ndio mstari wa mbele kuwachochea watu wakafanya vurugu kwenye maandamano. What is your life's blueprint? Maisha yako yanaacha alama gani? Waarabu wana methali moja wanasema, alba'ra tadullu ala albair. Ukiona kinyesi cha ngamia kinajulisha kuwa ngamia amepita mahala hapo. Na wewe kama kijana lazima uache alama kwamba hapa wakija watu waseme kuna kijana fulani amepita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mbona iko pale? Maiki zenu.